Bwana mzee wa Utopolo inakuwaje?
Bwana shwari kabisa ndugu yangu.
Goli 5 jumla goli 9.
Mwanangu, yani wewe acha tu. Yani pira unalopeleka kwa kwenye mechi za kimataifa, kuna siku mtu anaweza singize timu uwanjani, ujue tishio huyo ujue. Unajua huko kwenye ligi huko huko kama nilivyokueleza sasa hivi kule kwenye ligi kuu kule pasha pasha. Ila huko kwenye klabu bingwa kama nilivyokueleza kwamba dhamira yetu sisi ni kwenda kuchukua klabu bingwa. Na kama unavyoona kweli cheche tu watu jamani. Kwani nyinyi mnabisha au mechi mbili goli 9?
Wanasema timu mbovu.
Nani anasema timu mbovu? Huyu anasema timu mbovu ni tata sasa hivi. Tena sihitaji hata kujiandaa mimi. Mimi najua mwenye maneno atakuwa Simbilisi tu. Hakuna mwenye maneno mengi. Mwenye maneno ya kusema timu mbovu nimepiga bomu twali, huyu ni Simbilisi. Sasa naombeni sasa kwa heshima na taadhima. Mimi wakati na safari zangu naelekea kule nani wa, naelekea Mbeya kule kwenda kumkabili yule timu kinachoning'inia kwenye ligi kuu kinaning'inia kama embe EF. Naomba wakati namsubiria sijui wale Waarabu au yule nani yule mwingine yule Sante Joseph. Naombeni sasa huyu Simbilisi siku ya kesho nasikia anakuja kurukaruka hapa na vigoli vyake vya kupepea. Naombeni sasa huyu Simbilisi kesho akishinda, mimi tayari nishapita hapa. Kwa hiyo namsubiria kati ya yule. Sasa naomba kafu kama kweli mimi nimemuonea, wanasema kitimu kibovu. Naomba sasa baada ya kukutana na wale Sante Joseph au yule mwingine, naomba hii mechi ambao tunakwenda kukutana, naomba nibadilishie wale wakutana wenyewe kwa wenyewe huko huko, alafu mimi tukutane na huyu Simbilisi. Yani sihitaji hata kujiandaa mimi. Yani hata kaniamsha mimi ghafla bin vo bwana, hey, mechi kesho klabu bingwa wewe na Simbilisi, baba anakuja kumkanyaga hapa. Haja hata sasa hivi nimeonyesha shughuli mimi. Kwa sababu ukiangalia hata misimu yote kwenye ligi kuu hajatoka. Sasa mpaka kwenye nusu finali ya FA hajatoka. Huyo bado anakataa nini? Kwa sababu kabla hajafika hiyo mwezi wa ngapi? Mwezi wa 10 tarehe 20 ngapi? Tarehe 23. Mimi naomba kwenye klabu bingwa tukutane naye afa aone shughuli zangu. Wewe goli 9 nani kafunga goli 9 mechi mbili? Nani alofunga? Hakuna. Ukienda mpaka Ulaya huko kwenye klabu bingwa hata kwenye ligi kuu alofunga mechi mbili goli 9 hakuna. Nani? Zaidi ya Yanga tu. Nani aliondoka mipira ndani ya mechi mbili kaondoka na mipira ya kafu? Nani kaondoka kule Ulaya?
Hii ni ishara gani kwa Fiston Mayele?
Hii ni ishara kwamba kwenye klabu bingwa kule, yani ataenda kuiokota hii mipira, yani ataendelea kuikusanya itakuwa ya kwake. Yani ishara ya kwamba kiatu cha dhahabu kule nani, maana Mazamini tunakwambia tunaenda kuchukua kombe la Golden Denifu kule kafu, klabu bingwa la kwetu. Kwa hiyo naona kiatu cha dhahabu kwa Mayele, naona kinamnukia chake kabisa. Nani anayebisha? Nani anayekataa? Haja nikatalie mimi kwa nini? Kwa eti Fiston Mayele. Hachukui kile, yani kiatu cha kwake. Unaona bana. Kwanza unavochukua ile ni ishara tosha kabisa unavochukua ile mipira ya kafu ile. Ni ishara kabisa kwamba Yanga mwaka huu bingwa kwenye klabu bingwa. Nani anayebisha? Nani anayekataa? Yani mimi nimekwambia na wataokota sana kwenye nyavu walichosemea Kongo wanaokotaga wenyewe kwenye na wanayaokota. Nani anayefuata jamani? Aniletee hata sasa hivi.
Wanasema kipindi cha kwanza mnatepeta.
Ewa, unajua season, unajua hata mimi nyumbani kwangu pale kuna season part 1 na part 2. Season part 1 mimi siangaliagi, mimi naangaliaga season part 2. Season part 2 baba ina mangumi na makofi kama unavyoona. Ndani ya dakika 10 nimempiga goli ngapi? Goli 3. Unaona bana? Nimempiga zile goli 4 za juzi, alafu nikampa na moja la kumsukumia. Maana nakokwenda nimempa na nyongeza ile kwamba bwana mdogo, namba usafiri na hii moja. Kwa hiyo sasa hii wazungu wanasema game is over, akuje na mwingine, nani anayefuata? Simbilisi mpaka sasa hivi. Yani kama bado anaongea, yani ni majeuri tu, lakini kwangu mimi hafui dafu Simbilisi, niletee mwingine mimi, nani anayefuata?
Kisinda ameruhusiwa lakini hatujamuona pale uwanjani leo.
Hiyo kwamba sasa piga mahesabu. Kama siku ya leo tunaona Aziz Ki mwenyewe katupia. Sasa kama Kisinda na leo angeingia, basi leo mipira ilikuwa inaondoka miwili. Sasa tumeona ni kocha Nabi akamwambia akiingia Kisinda, maana mipira miwili ya kafu itaondoka. Mwisho wa siku sasa kafu anaweza katufungia sisi Yanga. Unaona bana? Kwa hiyo tukaona Kisinda ngoja tumwache sasa, ngoja endelee kupasha pasha pasha. Najua Kisinda ataenda kukiwasha kule na wale wanaoning'inia embe EF. Baada ya hapo tunarudi huku sasa tunaangalia kwenye klabu bingwa. Nani kaingia kwenye chumba cha msela? Baada ya hapo naambia Kisinda sasa nenda kaonyesha che. Baba kuna mtu atakuja kukimbia mpaka kakatimu. Kuna kipindi kalikuwa kanaomba maji kanaita mma, yani kanaenda kuomba maji ya kunywa kanaita mma, maana kamepelekewa pila kifurufumbi akao hawaonani. Unaona ba? Natamani sema yani wakipata hata goli la offside, yani kila mchezaji wa Zalani na mgea 10,000 10,000, unaona wala mishu, yani wanabaki wanamwangalia Mayele jinsi Mayele anavyotetema na zile rasta. Mayele ni habari ya mjini, Mayele ni tishio bara la Afrika, bara la Ulaya lote. Mayele ni hatari.
Isiye kawa nguvu ya soda hii Yanga.
Hivyo ni nguvu ya soda. Unaona mimi mechi mbili goli 9 unasema nguvu ya soda. Sasa huyo anayesema nguvu ya soda ni nani kwanza aje nimuonyeshe kazi sasa hivi? Bwana, si unaona mimi hata kwenye ligi kuu ninavyopeleka moto.
Mechi ya kwanza kule nimeshinda 2-1, mechi ya pili nimeshinda 2-0. Nimekuja hapa nimemning'iniza na nani huyu Zahara goli 4. Amekuja huyu nani kitimu cha Mtibwa kile nimekigaragaza 3-0. Unaona jinsi gani nani anasema jamani, hivi huyo mtu kweli hivi unaweza kumpima kwanza feelings za head kweli zinafanya kazi kweli jamani eh? Nani anayesema nguvu ya soda jamani? Haya, anayesema nguvu ya soda mwambieni aje, hata sasa hivi sihitaji hata maandalizi mimi. Yeye nipo zangu majoe pale nasikia ghafla bini bum bum bum. Kwanza huyu anayesema kwamba sisi tunaonea vibonde, mwambieni ule mshono ule tulomtundika ule tarehe 13, mwambieni bado hujashona. Kwa hiyo tunasubiri huu mshono kwanza upone. Baada ya hapo tunakuja kukutana mwezi wa 10 tarehe 23. Twende tukaufumue au tuendelee kuushona. Nani anayekuja mwingine? Nani anayekuja kwanza? Tumuonyeshe cheche sisi. Hizi ni acheche moto fire, tumewasha combat. Nani anayefuata kwenye klabu bingwa? Ubingwa wangu mpaka kafu wenyewe washasema kabisa. Huyu Mayele huyu sio mtu, yani yule Mayele peke yake ni sawasawa na kikosi kizima cha Simbilisi. Hiyo utake usitake, hiyo wewe ni mbishi. Tunaona hata yule nani wamepata kigoli cha offside, yule nani Mkude anakwambia gari imewaka. Mtu anavyosema kwamba gari limewaka usimsifie, inatakiwa uende sehemu pale lilipowakia gari. Unaweza kukuta gari labda lilikuwa kwenye mteremko umelipush kidogo limewaka. Sasa kama uamini, subiri tarehe 23 nakuja kumkanda hapa, nataka nitangaze ubingwa mwaka huu. Kwa nikihesabu point za EF, Azamu nani pamoja na huyu Simbilisi. Nani anaibisha aje sasa hivi nimuonyeshe kazi mimi jamani.
Tunaenda kuchukua, mwambie hivi
Acha hizo.
Shukrani sana.
tunaenda kuchukua kombe kafu.